Sijui na mimi nikuwe hivi, lakini Roho Mtakatifu hawana tena, amekufa. Matendo yako ulikuwa nayo, labda wewe ulikuwa naomba sana, lakini sawa na wewe nakwambia twende kumaombi, unamwambia unisaidie, kwa mnaombea na wadhaifu, maana saa hii siwezi. Ushakaua mtoto wako. Sasa unaona kuko watu ambao walikuwa na karama, Roho anagawa, alikuwa na karama ya kuimba sana sana, lakini tu walimwambiaka haukuleta sijui haukufanya pesa siku fulani, haukuleta pesa tulikuwa na mchango, na hivi hautaimba. Na pia anasema na ndio hivyo. Niliona dada mmoja kwetu, kiongozi anamwambia nakupa mwezi mzima usiimbe. Akamwambia unanipatia kidogo, mimi naenda jiongezea mwaka. Mimi najiongezea mwaka. Tena sasa huyo mtu ana Roho Mtakatifu kweli? Alishakaua, iko naimba, ingawa na mwanake anaimba lakini hana roho. Haleluya. Ulikuwa unapokea wageni, lakini juu ya uchoyo, uchoyo ushaka kuua, ushakaua kupokea wageni. Kwako kunyumba mtu akikuya, ulikuwa unapiga, ulikuwa unachemsha maji ili ukasonge, kusonga, unajua kusonga ugali. Lakini mgeni sana anapiga hodi. Hodi hapa. Karibu. Baba fulani karibu. Sura inapita inabadilika juu nataka songa. Baba fulani karibu. Karibu. Karibu sana, karibu. Sasa ile maji ambayo ilikuwa inapiga ya kupiga ya kunani ya kusonga ugali. Unaweza sema wewe Patrick, kuja kwanza kuogeshe wenzenu. Sasa maji ya kupika ugali na kwa ya kuogesha watoto je? Bwana Yesu atubariki sana. Haleluya. Haleluya. Yaani wewe mtoto wako alisha kufa, kupokea wageni hautaki tena. Kazi ya Mungu haupendaki tena. Wakikwambia twende kwenye maombi, mkesha. Mimi siwezaki tena mkesha. Mkesha kulala nisisinzie. Nilale macho. Siwezi. Roho ushakabakia na kifo kenye kishaka kufa. Lakini leo unahitaji utengeneze ili roho wako tena amuke. Haleluya. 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 Sasa watu wengi wako kanisa lakini vitu vyao twende kwanza hasara ya kwanza ya usingizi. Tuna hasara 10, kuna hasara 8, lakini nitakwambia kama ngapi. Labda muda wetu utakuwa umeenda, lakini nitakwambia kama ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasara ya kwanza ya usingizi. Hasara ya kwanza inapatikana katika kitabu cha Mathayo. Angalia kitabu cha Mathayo 25 mstari wake wa 6 hadi 12. Mathayo Injili 25 6 12. Inasema nini? Sukuma pale.
Nasema hivi, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi,
Siku ya manane pakawa na kelele. Bwana harusi,
tokeni mwende kumlaki.
mwende mtoke mwende mkamlaki.
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
Wakatoka wale wanawali wote
wakazitengeneza taa zao.
wakatengeneza tasa.
Wale wapumbavu wakamwambia
Wale wapumbavu wakamwambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo,
wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu
maana taa zetu zinazimika.
zinazimika. Lakini wale wenye busara wakajibu
Lakini wale wenye busara wakawaambia,
wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi.
si hivyo, na hii mafuta hayatatutosha sisi na nyinyi.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkazinunue.
Afadhali shikeni njia, mwende kwa wauzao mkanunue mafuta. Haleluya, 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 haleluya. Achia hapo, achia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasara ya kwanza, hautajua muda wa Bwana Mungu wako. Hautajua muda Wa Bwana Mungu wako. Tunakutana hawa watu, Biblia inasema wasichana hao waliwali 10 au wabinti 10 ambao walikuwa na mwaliko wa kupokea bibi harusi. Hiyo sitaongea sana, lakini tunakutana katika somo hili kuko vitu vitatu. Kumekuwa taa, kumekuwa mafuta na kumekuwa mwangaza. Katika somo hili tulikutana mko vitu hivi vitatu. Nakwambia kama mtoto wako amekufa, hautajua kukesha. Sala yako ya kwanza, hautajua kukesha ukichunga Bwana Mungu wako. Hautajua. Haleluya. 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 Hautajua kukesha. Saa yenyewe Bwana wako atakuja, hautajua. Haleluya. Usingizi utakuwa umekubeba. Sasa tunakutana neno hili liko na mambo matatu. Neno la kwanza tunakutana mafuta. Mafuta maana yake ni Roho Mtakatifu. Hao wadada hawakuwa na Roho Mtakatifu, wamekuwa wamelalia Roho Mtakatifu. Sasa kama una Roho Mtakatifu utajuaje? Kengele ya kwanza yenyewe itatuambia kama Yesu amekuja ni Roho Mtakatifu. Ndio kengele. Si Yesu atapiga hata parapanda. Kengele kitatuambia kama anakuja ni Roho Mtakatifu. Kama hukumchunga, dawa tabakia na wengine wanyakuliwa. Hawa wanawake hawakukuwa na Roho Mtakatifu. Hawa wapumbavu. Wenzake watano walichunga Roho Mtakatifu, wakakesha, wako wanapalilia. Yaani wanachunga bibi harusi atakapokuja anikutane niko tayari. Haleluya. Haleluya. Wakakosa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akakutana wamemlalia, amekufa ndani mwao. Neno la pili, walikosa neno la Mungu. Neno la Mungu walilikosa. Tani kwa Biblia inasema, asema neno la Mungu ni taa wa mguu wangu. Taa ya miguu yangu. Sasa walikosa neno la Mungu. Kuko watu leo nakutanaka wanaenda mkanisa, ukimuuliza walihubiri nini? Ukimuuliza walihubiri nini? Sasa yule mhubiri alitoka Kongo, alikuwa mzuri sana, alihubiri vizuri sana. Sasa alisema nini? Maneno ilikuwa mazuri, mazuri. Alihubiri nini? Situambie. Alisema maneno mengi, basi naikumbukaka tena. Na ulikuwa mkanisa. Hauna neno. Uko miaka mkanisa lakini hauna neno. Uko miaka mingi mkanisa lakini haushiki neno. Haleluya. Leo asubuhi walituhubiri juu ya kuomba, walituhubiri maombi ya Yesu, lakini leo nakuambia ya kwamba amuka wewe usinziaye. Tuamke. Mtoto wako asife. Mtoto asife. Kama umemlalia amusha wakati kingali. Haleluya. Neno la tatu, walikosa nini? Walikosa mwangaza. Ukiwakisha taa, Yesu anasema hakuna ambaye anaweza kuwakisha taa akaiweke chini ya meza. Mwenye ataingia, kama unaliweka chini ya meza, ukiingia ndani ya nyumba utakuwa. Lakini ukiweka chini, mahali utakapokuwa neno la Mungu litakuangazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na mwangaza. Uwe na mwangaza. Apite, uwe na mwangaza katika maisha yako, uwe na mwangaza ndani ya maisha yako, uwe na mwangaza. Kama unakosa mwangaza, mbingu hautaenda. Haleluya. Hauendi mbingu. Tulikosa mwangaza. Mwangaza ndio yenye itakuonyesha pita hapa. Nani mwenye atakuongoza mwangaza? Wakati uko na taa inawaka, hata kuwa na hii inaitwa torch. Tunaona torch. Ukiwakisha unaona unapita, hapa kuna shimo, hapa hakuna shimo. Lakini sasa kama huna mwangaza utapita na ingia ingia. Wakikwambia hapa wako wanagombana, wewe unaenda. Unaanza kugombana, haujui kwenye utaenda kuangukia. Pale wako wanafanya uzinifu na wewe unaingia pale. Na wewe unakuwa mwazinifu. Pale wanakunywa pombe huko pale, unaingia wakunywa pombe. Pale wanaketana, wewe unakuwa pale. Yaani maisha yako yote hauna mwangaza ndani ya maisha yako. Haleluya. Hawa wasichana nakwambia, Mafuta yenu. Walipoenda wakakutana, Bwana amefunga. Wakapiga hodi, Baba tufungulie. Akawaambia, ondokeni kwa maana mimi siwajui. Yesu anasema kesheni, kwa maana hamjui saa au dakika atakapokuja. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yaani ukuwa unakesha kwa maana haujui saa. Hasara ya pili, hata nikwambie hasara ya pili ya mtu ambaye ya usingizi, hasara ya pili, utakosa kuomba. Hautapata maombi. Maombi yako yatakuwa. Siku moja unaweza kutana, nilikuwa nimezingirwa na jaribu fulani. Jaribu nalo wandugu linatuma, kama jinsi mhubiri alituambia, linatuma unashusha imani, kiwango cha imani. Jaribu liliponisumbua, nikaingia mnyumba kuomba. Niko naomba kwenye kitanda, ninakaa, niko naomba, Baba Mungu saidia. Baba nisaidie, kwa maana hizi siku niko katika shida. Sasa hiyo maombi inaweza enda wapi? Hiyo maombi inaweza enda wapi? Nataka nikwambie hapa, soma katika kitabu hichi cha Mathayo, tusomee Mathayo Injili. Yasoma Marko samahani, Marko. Marko 14 37 hadi 39 inasema nini?
Nasema hivi, akaja akawakuta wamelala usingizini,
Ndio. Akawakuta wamelala usingizi.
akawaambia Petero, je,
Akawaambia Petro, je,
Simioni umelala?
mbona umelala Simoni?
Hakuweza kukesha
Haukuweza kukesha hata saa moja?
hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Roho i radhi,
Roho ni radhi, lakini mwili ni dhaifu.
ila mwili ni dhaifu.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukikuwa katika sala ya pili, hautajua, hautakuwa na bidii tena ya kuomba. Ukiingia katika usingizi, hautasikia tena, utakusikia tena bidii ya kuomba. Yesu anaambia, anakamata Biblia katika kitabu cha Mathayo anasema alikamata Petro na watoto wawili wa Zebedayo. Hapa inasema alikamata Petro, Yohana na Yakobo, wakaenda kuomba. Akawaambia twende tukaombe. Wakaenda, kwa maana wakati huu ni wakati wa majaribu, tuombe. Lakini hata nikwambie kitu kimoja hapa, nikufunulie kitu. Mna watu mnaombaka nao lakini hamuko pamoja. Kuna mtu ambaye anaweza kushindikiza kwa maombi. Unajua ya kwamba iko na kuombea wewe, lakini iko na wewe uko naomba, Baba nisaidie nipate mtoto, lakini anasema Baba usimwache, usimpatie mtoto. Iko na kwa maana kama yote hapa. Yesu anakuja na Petro na Yohana. Anawaambia twende tuombe. Petro anaenda, wala akawaambia mkae mkati hapa. Hapa ndio mketi. Na mimi naenda mbele kidogo. Kaenda akaanza kuomba, Baba ikiwezekana kikombe hiki kinipite. Anajua kama kule wenzake nao wako wanaomba, lakini Petro kwa maana amelalia mtoto wake mpaka jinalia. Sasa neno yenyewe litumaka Petro, lakini mimi namfurahia. Nafurahia Petro sana. Kwa maombi yenyewe alifanyaka, mimi naifurahia. Na wewe unaweza ifurahia. Tena mimi ningekuwa pale ningeomba hii maombi ya Petro. Petro alikuwa anaomba hivi. Yesu alikuwa anaomba kikombe hiki kiniepuke.